Sasa huu nyama ni funzo kwa wale bidada zetu ambao wanapenda kuishi fake life, yaani wanapenda kuishi maisha ya kuigiza kwenye mitandao, maisha kama hayo, so inawafaa zaidi yani wale ambao wanaishi kislay queen. So unyama unaanzia hapa, tunapata hawa bidada wawili ambao mmoja anaitwa Zara na mwingine anaitwa Kena. So palikuwa wanagombana, maana huyu Zara alikuwa anamwambia mwenzake kuwa unatakiwa uongeze mtu mwingine hapa ili waishi watu watatu ili iwe rahisi kulipa kodi, maana hao kwa sasa hawana kazi na hawajui kama watapata pesa za kulipa kodi za huu mwezi ambao unakuja. So huu mwenzake alikuwa hataki. Sasa vile alikuwa hataki, akamwambia kama hutaki basi tafuta mbaba akupatie pesa uje ulipe. Kusikia vile akakasirika kidogo. So waligombana pale, lakini mwisho wa kwesha wakaelewana kuwa sawa, huyo mtu aje basi ili waone venye watakuwa wanasaidiana kuhusu huko kulipa hiyo kodi, maana hawa ndio kama nilivyokuambia hapo awali kuwa wameishiwa, yani hawana pesa ya kuafford kulipa tena hiyo rent. So hapa ndo tunampata huyu bidada ambaye anaitwa Kelly ambaye alikuwa anatoka zake South Africa kwenye tour zake, yani pesa iko hapa. So kufika hapa akakuja na wamba wake hapa, akamwambia mimi nikuja hapa nitaishi kwa miezi 6, na kitu ambacho mimi napenda mahali ambapo wanaishi huwa sipendi ugomvi, napenda amani. Yaani mimi sipendi mambo ya drama drama kitu kama hivyo, cause mimi ni content creator, natumia muda mwingi sana kwa online, so huwa sipendi mambo ya kelele kelele. Akajinadi pale yani, so naelewa tena bidada akiwa kishua venye huwa maringo yanakuaga. Sasa Zara kusikia zile sheria akawa anataka kufoka hapa, lakini huyu best yake akamziba mdomo akamwambia tafadhali achana naye huyo, tumekubali yani tunakutaka ni uishi kwenye nyumba yetu, so kila kitu kiko sawa. So bidada akasema sawa. Bidada akajijenga. Baada ya muda hapa akamuonyesha rafiki yake kuwa wametumiwa 1.5 1.2 million, so hii pesa tunaitaka, so ukisema mtu aondoke hapa itakuwaje? So Zara hakuwa anapenda vile vitu, lakini ilibidi akubali. Sasa tafanyaje, da pesa huna na pesa ndo unaitaka. Haya, huku sasa ndo kazi ikawa ishaanza ya social media, tunampata huyu Kelly akiwa bana ndo yuko zake anapiga piga vitu vyake hapa mimi si kama unavyoona kwenye niko angalia hivyo vitu nimenunuliwa na yani vitu kama hivyo. So huku tunapata hawa mabesti wawili hapa wako wanasema sasa yule mtu anajionaje? Ambaye anajionaje? Wewe mwenyewe una 10K followers TikTok, alafu yeye ana 300,000. Kwa hivyo unaweza kujifananisha naye? Kwa hiyo kwani chenye ambaye anaweza fanya mimi siwezi fanya? Haya, jaribu tukuone, maana mimi sidhani kama una uwezo wa kumpiku yule mtu. Yule mtu ni famous bana, anajulikana, si kama wewe. So baada ya muda hapa tunapata huyu Zara akiwa ameenda kwa boyfriend wake. Lakini kufika boyfriend wake alikuwa ana mshangazi fulani pale anataka kujipigia mipasi bana. So baada ya muda wakawa wameenda zao dina pale, ndo lakini mwamba sasa akaenda ongea mambo ya kishenzi kabisa, ombe cheki mimi bana siwezi kuwa bana na mzangu na kutaja alafu uko mbali lakini kae. So nimeamua mimi nijipigie mipasi bana. Bidada kusikia vile ilimkera kinoma, ikabidi ajichenge. So huku tunapo kwa huyu bidada ambaye maisha yake nayo ambayo tunayajua ya online, akaba yuko pale anapiga content zake, mara akaingia Zara. So tunajua ametibuliwa kule, ametoka kwa chika. Kufika hapa akaanza kufoka, kila kitu chako ni fake, wewe unadanganya tu watu online. Hebu ishi maisha yako ya uhalisia tafadhali. Umesema nini wewe? Kila kitu ambacho unafanya ni fake life hapo eh? Bidada sasa akamwambia, akaanza kufoka, mimi siwezi bishana na mtu kama wewe ambaye ni mtu wa kijijini. Ona mimi na Mercedes Benz, ona Kisuzuki Vivo. So unajua uwezo kujifananisha na mimi kweli eh? Unategemea wanaume ndio kupatie pesa, mimi natafuta pesa zangu mwenyewe. So tuko watu wawili tofauti, hebu niondokee hapa. So pale wakiwa bado wanagombana, ikawa vita pale, wakawa wanapigana, ndo hapa Mina akafika na akabidi amue ule ugomvi bana. Akamwambia mimi sipendi venye mwaishi hapa, mwaishi kama watu ambao ni hamjawahi onana, mmepatana mahali ama mmoja amechukua mpenzi wa mwenzake. Mimi sitaki muishi maisha, mimi nataka muishi kila mmoja aishi kivyake hapa, si kila mmoja anapambana kivyake. Sasa mbona muingilie mwenzako eh? We Zara, sasa haya mambo ndo mambo gani haya? Zara akakasirika akasema kama huyu Taylor bana ni content creator na amekuwa mtu famous, hata yeye pia anaweza. So ikabidi akanunua zake hii stand ya kuwekea simu ili ashoot.
So baada ya ameshoot na kuposti, tunatupo kwa huyu Tela hapa akiwa yuko zake kwenye mtandao ana browse. Akashangaa akaona content ya yule Zara ikiwa ina viewers 100 na like 2. Haya, akaendelea huku kuscroll na kuangalia zingine, akashangaa akaona hii nyingine ina likes 25 na comment 3. Sasa akawa anashangaa, jamani, huwa anafanya nini lakini? So siku iliyofuata tunampata huyu Tela akiwa ameenda nunua bag fulani hapa ambayo imecost madola. Sasa ameenda nunua kile kitu ili aje ashoot. Sasa huyu Zara alikuwa anamuona kama ni chizi. Yaani mtu kama anaweza kuspend hizo pesa zote anunue kitu basi cha kipuzi ili aje afanye content, jamani. Yaani alikuwa anamuona kama huyu mtu yani akili yake haiko sawa jamani. Sasa cheki akawa ndo anafungua kitu ambacho amenunua pale. Zara pale ndo akaanza kufyoa. Unaona ndo ni vitu gani? Hayo ni maisha gani? Wewe ndo wazimu, unatumia pesa vibaya. Pesa sio zake lakini zilikuwa zinamuuma. Akamwambia, yaani wewe ndo unaenda nunua kiatu cha 400,000. Tena hata si kiatu ambacho yani ni kikali, kiatu tu ili uje ufanye content. So baada pale wamefokeana, tunatupa hapa siku iliyofuata tunampata huyu Zara alikuwa anataka ende zake kwenye mshemshe zake, lakini kigari chake ilikuwa kimeleta mushkili. So wakawa bana wanataka kumuomba huyu boss lady ili awasaidie na gari lake, maana ana gari zake mbili. Lakini akawa anamwambia kama unataka mimi nikusaidie, nitaka uniombe, si unaniongelesha hivyo kama mtu ambaye bana niko size yako, so naelewa ni cheap. Akasirika, mimi siwezi fanya upuzi kama huo. So tunatupo hapa siku iliyofuata hapa tunamuona huyu Zara akiwa amekuja na amenunua bag fulani hapa kibag chenyewe ni cha 50,000, alafu akuja ati anataka naye akashuti na kijisketi. Sasa huyu Tela akawa anacheka sasa, huyu jamani, sasa mbona anapenda kuiga maisha yangu? Akamwambia ona, hivyo vitu ambavyo unafanya ni kama unapoteza muda wako tu. So baada ya muda hapa tunapata huyu Zara akiwa anakuja kwa huyu mpenzi wake ili aje amkope 400,000 bana, maana anaona yule mwenzake anafanikiwa sababu ana pesa, lakini huyu mpenzi wake akafoka akamwambia mimi sitaki kukuona, kwa hivyo ukiwa na shida zako ndo unifuata mimi, ondoka hapa na hapa wewe, hii mahusiano naona ndio ishaisha leo, sitaki tena unifuate fuate. Bidada bana alishiwa power kinoma noma bana, hakuamini kama mpenzi wake anaweza kumfanyia hivi. Sasa huku wakiwa na shuti, mara wakasikia makelele, wanakuja kina nani tena? Mara mlango ukafunguliwa, ni Kela, kumbe ni mwamba fulani. So mwamba akawa anakuja, pesa zangu ziko wapi? Nataka pesa zangu sasa hivi. Lakini tafadhali tulia, pesa zako nitakupatia. Pesa zangu utanipatia lini? Wale wakaanza kuvuruga hapa ndani ya nyumba bana, hawataki hata kuelewa bana. Da, je, hawa watu ni kina nani na kwa nini wavuruge hivi vitu? So ili ubaini hawa watu ni kina nani na kwa nini wamfuatie wamdai pesa zao, hiyo tutapatana kwenye episode itakayofuata. Mimi naitwa Tuna na hino ni Kusini Eye. So usisahau kusubscribe kama ni mpya kwenye hii channel, na utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa wa kwanza kupata kile unyama nitakao post. Goodbye, tupatane katika episode itakayofuata.
I